Nimepewa nafasi hii kushiriki kwenye uzinduzi huu, lakini na mimi nitakuwa na yangu machache ya kusema. Tunaishi katika bara la Afrika ambalo mimi niaminivyo kutoka moyoni mwangu ni bara bora zaidi kuliko mabara mengine yote mnayofahamu. We are a blessed continent. Hakuna bara kama Afrika, iwe katika utajiri, natural resources, iwe ni madini, iwe ni ya kila aina ya vitu. Mataji madini yote duniani yanapatikana Afrika. Afrika ni bara muhimu kwa maendeleo ya dunia. Hakuna maendeleo ya dunia bila Afrika. Ukiondoa Afrika, hakuna maendeleo ya Marekani, hakuna maendeleo ya Ulaya, hakuna maendeleo ya India. Kwa hiyo Africa is an integral part of the global development. Kwa hiyo najisikia vizuri kuwa Mwafrika, najisikia vizuri kuwa sehemu ya Afrika. Na kwa maana hiyo sasa, ninaposimama hapa leo, nataka kuzungumza na vijana wote wa bara la Afrika ambalo mimi ndio nyumbani kwetu. Naamini ya kwamba kama Afrika itatumiwa vizuri na vijana wa Afrika, hakika kuna uwezekano mkubwa sana wa kutengeneza mabilionea wengi kutoka Afrika, kwa sababu tuna kila kitu. Hakuna ndege ya engine ya Boeing bila madini ya coltan kutoka Afrika, haiwezekani. Hakuna mobile phone, hakuna iPad au aina yoyote ya gadget bila madini ya coltan kutoka Afrika.
Kwamba ni nadra sana kukuta kijana anasimamia kampuni ipasavyo na anawaongoza wengine, wengine ni vijana kama yeye na wengine ni watu waliomzidi umri, na kusimamia rasilimali za kampuni vizuri kwa sababu ya changamoto mbalimbali ambazo vijana tunakabiliana nazo. Kwa hiyo tunapoona kuna kijana wa bara wa Kiafrika ambaye ameweza kupambana na changamoto zote ambazo tuko nazo kama vijana, changamoto ambazo zinaletwa na mazingira yaliyotuzunguka, misingi, kukosa mitaji, kukosa elimu mbalimbali zinazohusu biashara na uongozi, kukosa ulezi, mentorship, kukosa government support, labda serikali yake ikashindwa kumsupport kufikia yaliyo malengo yake. Lakini pamoja na changamoto zote hizo, kijana huyo akaona anaweza kuzikabili na kuvuka na kutumia changamoto zile kama fursa, na leo tunamcelebrate kama Young CEO. Tumeona tuandae mfumo mahususi wa kuwapongeza na kuwatambua vijana hawa waliofanya vizuri katika usimamizi wa biashara na taasisi mbalimbali katika bara la Afrika. Young CEO Award huu ni msimu wa pili. Mwaka huu sasa tumeona uhitaji na tija kubwa ya kuunganisha Afrika kuwa kitu kimoja. Kwa hiyo tutakuwa na tuzo ambazo zitakwenda kuhusisha nchi zaidi ya 50 kutoka katika bara la Afrika.